Magari mengi hayatatoka nje, tutatumia magari ya ndani. Lakini soko likiwa huria kama lilivyo hivi sasa, bado mazingira yatakuwa ni magumu hata tukifika mwaka 2030. Kwa hiyo usiporekebisha kwenye masuala ya kodi na tozo, bado unaweza ukawa na vitu vingine ukavizungumza tu vikabakia kwenye theory, lakini kiutendaji ikawa ni ngumu sana.
Karibu sana na mada yetu, tunazungumzia mkakati wa Tanzania kuwa kinara wa uzalishaji wa magari Afrika. Lengo ni kutathmini uwekezaji wa kimkakati katika sekta ya uunganishaji na utengenezaji wa magari ifikapo 2030. Mgeni wetu ni mchambuzi wa masuala ya uchumi Walter Ngoma. Karibu sana Nguma, karibu sana kaka, na tuangalie hili kwa kuangalia kwanza sekta ya magari Afrika ikikua italeta mabadiliko gani katika ajira, mapato ya taifa na mnyororo wa thamani kufikia mwaka 2030.
Ninachoweza kusema cha kwanza ni kwamba ni kweli ukiangalia moja ya bidhaa ambayo nchi za Afrika tunaagiza sana nje ni pamoja na magari. Ukiangalia tuna utitiri mkubwa sana wa magari ambayo tunaagiza kutoka nje. Ukiangalia Japani, tunaenda siku hizi tunaenda mpaka China, ukienda Marekani, ukienda nchi za Ulaya, Uingereza na kwingineko, tuna magari mengi sana tunaagiza. Na magari mengi ukiangalia kwa tafiti za haraka haraka nchi za Afrika ambazo angalau zinaunganisha magari hivi sasa na kutengeneza magari ni chache mno, lakini ambayo kidogo ina umaarufu mkubwa kwa sasa ni Afrika ya Kusini. Ndio ambao wamepiga hatua kubwa sana kwenye masuala ya magari. Lakini ukiangalia bado, pamoja na kwamba hata Afrika Kusini wanafanya hivyo, lakini bado magari mengi pia wanaagiza kutoka nje. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kiukweli ni kwamba bado tunaagiza sana magari mengi, na kama ikitokea kwamba tumepiga hatua sasa ya kusema kwamba tunataka kutengeneza magari hapa au kuunganisha magari hapa, maana yake ni kwamba itakuwa ni njia rahisi pia ya kuweza kupata vyombo hivi kwa gharama ambayo ni nafuu zaidi ukilinganisha na gharama ambayo watu wanaitumia hivi sasa kuagiza magari kutoka nje. Ukiangalia katika mtandao unaweza kuona kwamba gari ambalo linauzwa dola 7,000 pale Japani likifika Tanzania linakuja kufika mpaka zaidi ya milioni 30. Sasa unaweza kuona katika mazingira hayo ni kwa namna gani ambavyo watu wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kununua magari haya. Na ukumbuke pesa hii kama mtu angeisave, maana yake ni kwamba angeweza kuitumia kwenye shughuli nyingine za kiuchumi au za kimaendeleo. Kwa hiyo kama huduma hiyo ikija kwa wingi katika nchi yetu, maana yake ni kwamba itakuwa ni hatua kubwa, lakini pia soko lake kwa Afrika liko wazi kabisa, kwa sababu karibia nchi zote za Afrika tunaagiza magari kutoka nje. Kwa hiyo swala ni kwamba ni kwa namna gani ambavyo mkakati huo unaweza kufanikiwa, kwa sababu hapo ndiko palipo na ugumu, hasa ukizingatia nchi zetu hizi zimekuwa na utitiri mwingi sana wa kodi, tozo na ada mbalimbali, na ukizingatia kwamba material nyingi za kutengeneza magari huwezi kuzipata zote kwenye nchi yako, lazima kuna nyingine utaagiza kule, utaagiza kule. Sasa mwekezaji lazima aweze kupata ule uhalisia ili yeye aweze kutengeneza faida. Sasa kama akipitisha bandarini baadhi ya bidhaa, akipiga hesabu akiona haitamlipa, maana yake ni kwamba mkakati wenyewe utakuwa umefeli hata kabla ya kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri mambo kama hayo ambayo yanaweza kaleta mkwamo yakaweza kuangaliwa kwa upya wake, ili angalau sasa hiki ambacho wanataka kukifanya kiweze kukafanikiwa, kwa sababu mwaka kufika 2000 na mwaka kufika 2030 ni kipindi kifupi sana.
Na ni sera zipi na uwekezaji gani unaweza kuifanya Tanzania izalishe magari kwa ushindani bila kuongeza gharama au kupunguza ubora?
Ukiangalia sera ambayo inaweza ikafanya uzalishaji huu ukawa mkubwa wa magari ni sera ya uwekezaji, kwa sababu lazima utegemee sekta binafsi kufanya hayo mambo. Huwezi kusema kwamba serikali ndio inataka kuanza kuwekeza kutengeneza magari au kuunganisha magari, haitawezekana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sera inayohusu masuala ya uwekezaji, sekta binafsi lazima itizamwe upya katika kuweza kuona namna gani ambavyo inaweza ikatoa fursa zaidi, ikatoa mwanya zaidi kwa wawekezaji wengi kuweza kuja kuwekeza Tanzania.
Lazima uweze kulitizama hilo. Kama ile sera ya uwekezaji ikienda jumla jumla jinsi ilivyo hivi sasa, maana yake ni kwamba wawekezaji hao hawataweza kuja kufanya hicho kitu. Kwa hiyo lazima kuone namna gani kwamba kama ni kitu fulani, waone namna gani sera itawabeba ili mambo ambayo yanaweza kukwamisha yasiwepo, kama hayo mambo ya kodi, tozo na kadhalika, viweze vikawekwa kwa mjumuiko katika sera, katika namna ya kuweza kumbeba huyu mwekezaji aweze kuja kuwekeza hapa Tanzania.
Tuzungumzie mwekezaji wa ndani sasa, wanawezaje kutumia fursa zilizopo kwenye mnyororo wa thamani wa magari kwa ufanisi zaidi?
Mwekezaji wa ndani anaweza akakata tamaa. Unajua lazima uweke sheria kali kama unataka kuona huyu mwekezaji anachukua fedha na kuwekeza na kuanza kutengeneza magari, kwa sababu mwekezaji wa ndani maana yake ni kwamba lazima akakope pesa benki, lakini hawezi kwenda kukopa pesa benki kama soko hajaweza kupata assurance na soko la ndani, kwamba uhakika wa soko la ndani upo, na anayeweza kutoa hilo ni serikali, kwamba pengine magari yanayoagizwa nje yataweza labda pengine kuwekwa katika mazingira ambayo yatafanya kwanza magari ya ndani yauzike zaidi kuliko yale yanayotoka nje. Isije ikatokea kwamba gharama ya kuagiza magari nje ikawa ni ndogo kuliko kununua gari ndani. Unaweza ukawa ni mtihani mkubwa kwa mwekezaji wa ndani. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na kitu cha namna hiyo ambacho kinaweza kikamfanya huyu mwekezaji akawa na ile confidence ya kusema kwamba sasa ninaweza kuchangamkia hii fursa nikafanya uwekezaji, na kwa maana serikali itanilinda, italinda soko letu la ndani, kwa maana ya kwamba magari mengi hayatatoka nje, tutatumia magari ya ndani. Lakini soko likiwa huria kama lilivyo hivi sasa, bado mazingira yatakuwa ni magumu hata tukifika mwaka 2030.
Na ikiwekwa hilo, lakini kwa ile vile viwanda vya ndani, ni mikakati ipi inaweza kusaidia kushindana kimataifa bila kuvunja zile kanuni za soko huria?
Kiukweli ili ni moja tu, kanuni moja ambayo inaweza ikatumika. Ya kwanza ni kwenye masuala ya kodi na tozo na ada. Ukiweza kushusha hizo, maana yake ni kwamba gharama ya bidhaa zinazopatikana kwenye nchi yako zitakuwa za bei nafuu. Maana yake ni kwamba hiyo itakuwa inawavutia wafanyabiashara wengi kuja kununua hiyo bidhaa. Lakini ikiwa kwamba bei itakwenda juu au inakimbizana sambamba na yale makampuni ambayo tayari yamekuwepo kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba watu wataendelea kuchagua kuagiza magari kutoka nje. Kwa hiyo ni suala la serikali za kuona baadhi tozo na kodi, hasa kuweze kuona kwamba wanapata kiwango gani, iwe ni kiwango kikubwa ili kuweza kuwavutia wafanyabiashara. Lazima watizame kwenye huo upande wa tozo, kodi na ada mbalimbali, kwa sababu vinginevyo itakuwa ni shida sana, uzalishaji utakuwa ni mgumu, kwa sababu ukiangalia kwa mfano sasa gharama ya mafuta inaendelea kupanda juu. Ina maana kwamba watu wenye viwanda na wenyewe wanakwenda kwa mashaka, kwa sababu gharama za uzalishaji zinaongezeka. Kwa hiyo matokeo ya vitu kama hivyo vinakwenda kuonekana kwenye ule upande wa uzalishaji. Kwa hiyo usiporekebisha kwenye masuala ya kodi na tozo, bado unaweza ukawa na vitu vingine ukavizungumza tu vikabakia kwenye theory, lakini kiutendaji ikawa ni ngumu sana.
Na kwa ujumla uzalishaji wa magari Afrika unawezaje kusaidia kupunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje?
Ukweli ni kwamba kama tukiweza kuzalisha magari Afrika, kwanza tutaweza kupata magari ambayo yanakwendana na mazingira yetu, jiografia yetu jinsi ilivyo, lakini vile vile itatufanya kuweza kwa sababu fedha nyingi, unajua tunavyoagiza magari nje tunapeleka fedha nyingi sana huko nje, na unapopeleka pesa nyingi sana huko nje, maana yake ni kwamba umepeleka ajira nyingi sana za watu huko nje. Kwa hiyo ina maana kwamba kama serikali ikiweza kuhakikisha kwamba magari mengi yanazalishwa hapa, kwanza ni ajira kwa Waafrika, kwamba Waafrika wengi watapata ajira, lakini pili, mapato katika nchi zetu yataongezeka kutokana na kwamba mauzo mengi yanafanyika hapa hapa, kwa hiyo fedha inabaki katika mzunguko wa nchi zetu za Afrika, lakini vile vile itakuwa ni moja ya kufungua milango ya Afrika kuweza kufanya ushindani wa kibiashara na mataifa mengine yaliyoko huko duniani ambayo yamekwisha kujipambanua vikubwa sana kwenye masuala ya kibiashara.
Na wabunifu wa Afrika wanawezaje kuchangia kukuza ushindani wa sekta ya magari?
Wabunifu wanayo kazi kwa kweli, kuna kazi kubwa hapo, hasa kuweza kushindana na hawa mataikuni ambao wamekuwepo kwa muda mrefu kwenye biashara hiyo, na ukiangalia kila siku wanaendelea kubuni vitu vipya. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ni mbunifu, ina maana kwamba afikirie kwamba gari la mwaka 2030 litakuwa la namna gani. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo wabunifu inabidi yani kutumia akili kubwa kuwaza mbali zaidi katika kuweza kuhakikisha kwamba angalau wanaweza kuleta ushindani na hao wa nje, kwa sababu hao wa nje kila siku wanabuni jambo. Kwa hiyo sisi tukisema kwamba tunataka kuiga kile walichokifanya mwaka 99, maana moja kwa moja kwenye soko tafeli. Kwa hiyo ni lazima ufikirie mbali kabisa ili uweze kuweka ushindani huo na kuweza kuwafanya sasa hao wa Afrika waweze kuamini bidhaa yako na kuinunua.
Nikushukuru sana mchambuzi wa uchumi Walter Guma kwa tathmini yako hiyo juu ya mkakati wa Tanzania kuwa kinara wa uzalishaji wa magari Afrika na kutathmini uwekezaji wa kimkakati katika sekta ya uunganishaji na utengenezaji wa magari kufikia mwaka 2030. Nikushukuru sana kaka kwa ushiriki wako huo.